Enda kukizindua rasmi Jumatatu ya leo tarehe 10 na Thank you so much. It's the African Princess Label. Siku ya leo Jumatatu ya leo rasmi nazindua lebo yangu ya The African Princess 2023. Kwa mengi zaidi naomba niwaeleze sasa.
Karibu sana na hongera pia.
Yeah. Swali jingine.
Okay. Sawa. Kwanza mimi nikupongeze Nandy kwa hatua kubwa ya kufungua lebo ambayo ni African Princess ambayo itadili na wasanii wa kike tu.
Asante. Yeah.
Lakini ukijaribu kutazama kwenye sababu ya kwanza umesema kwa nini umeamua kuweka lebo ambayo itakuwa na wasanii wa kike tu, ni kwa sababu umeona kwamba mwitikio wa wasanii wa kike kwenye industry yetu bado ni mdogo sana.
Yep. Ni mdogo. Yeah.
Lakini pia ukijaribu kuangalia, japokuwa mwitikio ni mdogo kwenye industry kuwepo na wasanii wa kike, lakini pia bado kumekuwa hakuna ushirikiano mzuri baina ya wasanii hawa hawa wa kike. Ukizungumzia sometimes unaweza kuona labda pengine Nandy hana ushirikiano mzuri na Maua Sama, au labda Maua Sama hana ushirikiano mzuri na Nandy.
Okay. Okay.
Sasa hii inatafsiri kwamba watoto wa kike hakuna love kwenye industry.
Okay.
Swali langu inajiuliza, vipi kwenye lebo hii ya African Princess kutakuwa kuna ile love ya Nandy pamoja na wasanii wake, ukizingatia wote ni watoto wa kike, lakini pia kuna wakati unaweza ukaona kwamba pengine labda msanii wako ametoa dude fulani limeenda, alafu ukijiangalia wewe kama dude lako umetoa halijaenda hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ile love na najaribu kuwaza watoto wa kike jamani.
Kwanza I think ni mashabiki huwaga wanatengeneza hizo kwamba hatuna love. Sisi wasanii wa kike karibia sisi wote tunaongea. Unajua sometimes love sio kuionyesha kwenye mtandao. Love ni love tu. Tukikutana tunaongea, mtu akitoa nyimbo unampongeza, au kuna ushauri wa hapa na pale. Kuna ule ukaribu na kuna wengine hamna ukaribu, umeona. Huwezi ukawa na ukaribu na kila mtu. Haiwezekani. Lakini love sisi kama watoto wa kike tunayo kwa wasanii, ipo, na utaiona siku hiyo ya uzinduzi wa msanii wa kike anaotoka. Utaiona. And kingine unachosemea kuhusiana na wasanii wangu au msanii wangu ambaye atakuja kwamba akitoa dude likihit after mimi nakuwa sina hit. Kiukweli mimi kama mimi nitafurahi. Kwa sababu the more anafanya vizuri, the more legacy yangu inakuwa kubwa. Kwa sababu kwa vyovyote vile huwezi ukafanya kila siku ukaweza kutoa hit song. Nishatoa hit song nyingi na naendelea kutoa hit song, na natamani nione na wengine wanatoa hit song ambao at least wametoka kwenye mikono yangu. Nitafurahi sana akifanya vizuri tena zaidi yangu mimi. Nitafurahi nikiona hivyo.
Sawa, mimi na swali. Nandy ameanzisha record label na anawapa nafasi wasichana wenzie. Ni kwa sababu ameanza kujiona ameanza kuwa mama wa familia, kwamba kuna kipindi au muda wake kwenye muziki unakaribia kufika mwisho, ndio maana akaona sasa na yeye invest kwa wasanii wengine, sasa ili aendelee na mambo ya kulea na kuelekeza watoto.
Hapana, nilitegemea nitaulizwa hilo. Kwanza yani niseme tu ndo kwanza nimeanza. Swala la kuwa mama au kuwa mke wa mtu halihusiani kabisa na career yangu. Ndio maana unaviona hivyo vitu nimeviweka kando sana kwenye mtandao. Unaona kazi iko mbele. Watu wengi wakiangalia mwaka jana nilikuwa na mimba na nimejifungua, lakini nilijitahidi sana kuendana kidogo na mashabiki ili nisiwe mbali kidogo na career yangu. Na nimefanikiwa na nimetoa nyimbo Mchumba imefanya vizuri sana. So mwaka 2023 ndo kama hivi tunavyoanza na lebo. Kuwachukua wasanii sio kwa sababu nataka kupumzika, kwa sababu nahitaji timu kubwa, nataka timu kubwa. Nataka kuona watu wengine vile mimi ninavyofanya kazi naingiza, nataka kuona watu wengine wanaotoka kwenye mkono wangu pia wanaingiza. Na wakiingiza pia na mimi nimejiongezea pia kipato. All the way pia ni biashara, ni katika kufanya biashara. Yeah.
Okay, The African Princess sasa.
Sasa labda kujiwekea officials manager, kwa sababu ishakuwa label. Maana kuna rumors nyingi sana. Tulisikia pia Moko ulikuwa ufanya naye kazi na pia tunamuona Moko hapa yupo. Sasa kama hii ishakuwa label tayari, tunaomba tuwafahamu pia official manager ambao pia utakuwa unafanya kwenye African Princess label.
The African Princess Label kuna watu wengi. Tofautisha Nandy na The African Princess Label. Ukimwona Nandy umemwona Moko, ukimwona Moko umemwona Nandy. Lakini The African Princess Label ina watu wengi nyuma. Wengi ambao wengine hata hawako hapa. Kwa sababu itakuwa design like THT. Very soon tutafungua ofisi ambayo timu yetu nzima itakuwa hapo, wasanii wetu watakuwa hapo, wanarekodi hapo, kila kitu kiko hapo. So mtaona na watu wengine. Yeah.
Okay, sasa hizi hujazungumzia kuhusiana na issue ya Moko.
Hujamwongelea Nandy, hujamwongelea Moko.
Okay, kuhusu mmenishambulia.
Kabla hujauliza issue ya Moko, sorry, kabla hujaingia kwenye issue ya Moko, ameuliza kitu cha msingi.
Okay.
Umesema utakuwa na kama campus ambayo itakuwa kama THT.
Kama THT, yes.
Swali langu pia ni kwamba utaratibu wako wa kuwapata wasanii utakuwaje? Kwa sababu kuna sasa hivi tunavyoenda kutangaza hivi, maanake ni watoto wa kike wameona fursa.
Fujo itakuwa ni kubwa. Yeah.
Utaratibu wa kuchukua vipaji itakuwaje? Ni mtu anakuja kuomba, anafanyeje?
Wapo ambao tumeliona kwa jicho na sisi hatuwezi kuona wasanii. Kuna vipaji vingi sana ambavyo wengine hata hatuwajui walipo sasa hivi. Lakini watakaposikia hii najua watajitokeza, itakuwa ni fursa. Of course tutapokea. Tuna account ya label ambayo kuna namba pale juu, najua wata DM, najua watapiga simu. Tutakapofungua ofisi tutawakaribisha kuja na kusikiliza. Ndio maana nikasema kama THT tunasikiza kipaji, tumeridhika nacho tutaendelea nacho. Hatujaridhika tutamwambia ukweli kwamba bana, hii sio level ambayo tunaihitaji. Yeah.
Basi jibi swali la Moko.
Okay, swala la Moko tunarudi. Moko of course, kwa kipindi cha nyuma najua tunakutana sana, tulikuwa hatuko karibu, hatupo pamoja. Vitu vya kawaida vinatokea kwenye kazi, lakini tangia mwaka huo huo jana tulikuwa tayari tuko vizuri na tuko katika mazungumzo ya plan ya 2023. Hatukutaka kuweka hiyo wazi kwenye mtandao kwa sababu nilikuwa sina cha kuweka wazi kwenye mtandao. Nilikuwa na focus na swala langu la ulezi na swala langu la kazi zangu nyingine. So 2023 hii hapa mmemwona Moko, mkimuona Moko mmemwona Nandy, mkimuona Nandy mmemwona Moko. Tunaendelea kufanya kazi ya
Okay, Nandy, nafahamu wewe ni solo artist.
solo artist, yes.
Yes, na uendeshaji wa muziki wa biashara ya muziki ukiwa msanii solo kidogo uko tofauti na ukiwa na label.
Okay.
Pengine umejaribu kuconsult wasanii wenzako ambao wamefungua label, kwa sababu uendeshaji wa label wa Tanzania tofauti na Nigeria na sehemu zingine, kwa sababu ya namna ambavyo una promote muziki wako tofauti na Nigeria wanavyofanya au Marekani wanavyofanya. Pengine umejaribu consult ambao wamekutangulia kufungua hizi label.
Yeah. Tumepata vikao vingi sana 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 sana. Sio watu tu waliofungua lebo au watu hadi watu wanaowekezea kwenye lebo. Tumesha pruniwa kwenye vitu vingi. Nilikuwa na maono yangu na wao wamenipa maono yao kwamba natakiwa ufanye hivi na hivi. Kiukweli sitaki kuendesha wasanii wangu kama mimi nilivyokuwa najiendesha. Kwa sababu naamini mimi kuna sehemu nyingi sana sijafika, nahitaji wasanii wangu wafike. Ndio maana nikasema ningetamani sana kuona wasanii wakifika mbali zaidi kuliko hata mimi, itaniongezea legacy yao.
Okay, mi bado niko kwa Moko.
Okay, sawa, hapo hapo Nandy.
Moko ana play part kama nani?
Ngoja
Tunamuona Remi, tunamuona George. Kwa hiyo hapa Moko yeye kama nani sasa official?
Part alikuwa anaiplay mwanzo alikuwa anaijua, ndio hiyo hiyo anaendelea kuplay part yake.
Okay, kwa hiyo ni meneja kwa lugha rahisi.
As a manager,
Of course, yeah, ni manager.
Na Remi, yani samahani kwa kuuliza hivyo.
mwenyewe.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshiriki mkutano mmoja mkubwa ukiwa na mjadala ukiwa na viongozi wa kwenye wizara.
Okay.
Wakajadili, na miongoni mwa kampuni sitaitaja maana hata nyinyi mshafanya nao kazi, ilieleza changamoto za wazi kwamba msanii unapofanya naye kazi leo unaingia naye mkataba akiwa amekutambulisha meneja ni Juma, lakini kwenye kuvunja mkataba anakuja na kutambulisha meneja ni Hamisi.
Okay. Okay.
Huo ni mkanganyiko mmoja na ni mbaya kwenye biashara.
Okay.
Sasa ili sisi tufahamu hata kwenye mawasiliano yetu ya kikazi tunapotaka kumpata Nandy, nani ni sahihi wa kumuona kwenye hili na nani ni sahihi. Hapo leo tumemuona hadi Salma akakaa mbele. Tunafahamu Salma ni ndugu wa damu, lakini leo yuko mbele na nafasi yake.
The African Princess, The African Princess label. Okay, narudi kwa Moko. Huko kwenye makampuni ambapo unapapasemea haendagi Moko peke yake. Ndio maana ukamtaja kuna Remi, kuna nani. Wote hao kwenye makampuni wanamjua Moko, wanamjua Remi, wanawajua wote. Lakini katika face ya nje Ametoka Moko. Kwa hiyo ndio maana nikasema kama mnavyomjua kazi yake alikuwa anaifanya, ndio hiyo hiyo anaifanya. Lakini kwenye makampuni wanawajua wote. Yeah.
Okay, sawa hapo Nandy. Nataka nifahamu, umezungumzia kwamba The African Princess haitakuwa inaendeshwa tu na watu kutoka hapa peke yake, kuna watu wengine ambao wanatangaza kutoka nje ya Tanzania.
Yeah.
Tunafahamu unafanya kazi na Empire.
Empires.
Yes, ambayo iko chini ya Mr. Eazi.
Yeah.
Pengine hao ndio watu ambao kuna ushirikiano kuhakikisha kwamba lebo yako inafanya vizuri.
Watu ambao tuko nao kwenye lebo tutatangaza, lakini kwa msanii watu ambao wanafanya distribution yake kwa sasa hivi ni Ziki. Tumeshirikiana na Ziki, yes, na mtawaona siku ya uzinduzi. Tuko na Ziki. Yeah.
Nani na swali hapo?
Okay.
Hongera sana kwa lebo inaongezeka, of course lebo ya kwanza ya wanawake, si ndio?
Yes.
Nishawahi kukunoti kwenye lebo zako nyuma, ulishawahi kukataa kuingia kwenye lebo.
Yeah. Yeah.
Na tumeona wasanii wengi wakitajiwa neno lebo, yani kama wanajawa na kichaa. Hawataki kabisa kusikia masuala ya lebo ya nini.
Yeah.
Sasa walikuwa wanaeleza sababu zao na sio tu kueleza. Tumeona wasanii wanaotoka kwenye lebo waga hawafichi, wanaongea matatizo ambao wanakumbana nayo.
Kweli.
Wewe umekuja kwenye lebo, wasanii wengi sasa hivi hata wachanga wanaoanza muziki wakisikia lebo hata wenyewe wanakataa. Wanasema sasa hivi muziki unajitangaza wenyewe nini na nini. Sisi tunataka tujue labda vijana wengi wanafanya muziki na wengine wanaingia kwenye muziki na wanaona lebo nyingine imefunguliwa.
Okay.
Nini ambacho nawaahidi hakitatokea kama zile ambazo tunaziona kwenye lebo nyingine, na umeshawishi vipi hao vijana kuja kwenye lebo yako?
Cha kwanza, kila mtu ana sababu yake. Mziki kujitangaza, unajitangaza wenyewe kweli, lakini kikubwa ni mtaji. Hata si tulitokea huko huko. Nilikuwa na mangoma makali of course, yangeweza kutoka yangeenda, lakini asingeweza kufika vile ninavyotaka bila watu kunipush nyuma. Ndio maana ya label. Hata mimi umeona ningeweza labda kufika mbali zaidi kama ningekuwa nina label nyuma yangu. Si unanielewa? Ndio maana nikaona okay, pale ambapo nimepungukiwa, hii nguvu ambayo nimeiona kwa wengine niiwekee kwa kwangu mimi hapa ili waweze kusonga mbele. Kwa sababu nimejifunza muziki, unajifunza vitu vingi sana. Najua vitu vingi, yani hamna mtu ananidanganya kitu. Yani najua vitu vingi sana. So yale mapungufu ambayo yametokea kwangu mimi ndo nataka niyabebe, niyaeke kwa wasanii wangu mimi ili waweze kufika.
Sawa. Swala la mikataba.
Mikataba?
Mikataba bwana imelaumiwa sana na watu, sio tu wasanii wenyewe, hata wadau.
Of course.
Wasanii wengi wanasainishwa mikataba kuanzia miaka 10 kwenda mbele.
Kuendelea.
Yaani ni kwamba na limit, msanii anakuwa mkubwa katika miaka mitatu minne, hii miaka mingine misita mingapi inayobaki anakuwa anabanwa sana, yaani wana calculate kutoka wakiwa mdogo.
Okay.
Kwako wewe ukiwa kwenye African Princess, kwenye swala la miaka inakuwaje? Ni usainishwaji ule wa miaka 10 au wewe umedili na miaka mingapi na swala la maslahi ilikuwa?
Sasa
Lakini pia hapo
Niongezee hapo
mtani huo.
hapo kwa kuongezea, tatizo lingine linakuwaga kwenye percentages za labda pengine mapato ya shows, mapato ya nini na vitu kama hivyo.
Okay.
Asilimia ngapi inaenda kwake?
Asilimia ngapi inaenda kwa msanii, asilimia ngapi inaenda kwa label?
hapo hapo, naomba niongezee. Kama mimi kujibu yote. Kati ya vitu ambavyo alizungumza Babu Tale alisema kwamba kwa sasa hivi akiwa na saini msanii watakuwa wanashirikisha BASATA lakini pia na mwanasheria wewe, si ndio?
Of course. Yeah.
Watu wakasema hapana, haitoshi lebo kuwa na mwanasheria, msanii hana mwanasheria. Alafu kuna BASATA, msanii anasimamiwa na nani hapo kati? Wewe iko vipi kwenye upande mzima wa msanii anapokuja kusaini mkataba, nani ambaye anakuwepo kuhakikisha kwamba baadaye msanii asije kulia kwamba amnyongwa?
Okay, naanza na kule alisema kuhusu sana la
Mikataba.
Mimi nimeulizia mikataba miaka 10
mikataba. Okay, sasa mikataba iko very confidential, yani iko very, yani ni kitu ambacho huwezi kusema kwamba mkataba wa msanii wangu ni miaka 20 au mingapi. Lakini kutokana na makubaliano yetu, mwanasheria, wazazi, BASATA, tumefikia mwafaka mzuri. Kutokana ni msanii mbichi from the ground ndo anatolewa kwenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo tumefikia pazuri. Wewe umesema percent kwamba wasanii wanabanwaga. Sidhani kama kuna swala la kubanwa. Unajua sisi wasanii, naji included mimi. Achana tu na mambo ya nini. Unajua hata yule ukiletewa dili kwamba bwana kuna dili la milioni 300 hapa. Kwa first time unafurahia, lakini when it's kama ufanye kazi ya mtu, wasanii wengi tuna tatizo hilo, unaanza kuona ukishakula ile hela imeisha sasa. Unaona mbona kama kazi ni nyingi na nini? Yaani hiyo tunayo. Kwa sababu ile first ile ule matamanio ya mwanzo yameshaisha. Kwa hiyo ushazoea. Ndio inakuja ile kwamba msanii mwanzo una kiu ya kuwa mkubwa. Kwa hiyo utafanyiwa kile kitu unachokihitaji. Hukaunti yale ambayo ulikuwa unafanyiwa. And then after that ukisharizika unaona nishakuwa mkubwa, naweza nikafanya lolote, ndio unakuwa unasahau. Wengi wao wanakuwa hivyo. Lakini kwetu sisi I think kila kitu kiko sawa. Tumeenda katika usawa, percent ziko katika usawa. Anaona msanii wetu tunavyoongea hivi kashasafiri nchi tatu mpaka sasa hivi. Tutakuja kuonyesha material mbele. Nchi tatu mpaka sasa hivi. Ana video zaidi ya 7 mpaka sasa hivi nje na ndani. Kwa hiyo hizo kuwekezaji anauona black and white. Tumetumia milioni 30, tumetumia 20, ulipanda business milioni 13, ulienda ukafanya shopping Zara milioni 6. Yaani kila kitu kipo black and white, kwa sababu at the end of the day hii ni biashara. Yeah. Ile la mwisho ulisema
Kuhusiana na mwakilishi wa msanii.
mwakilishi wa msanii ndio nimejibu tangia mwanzo, anawakilishi kila kona. Kwanza wazazi, pili mwanasheria. Kuna mwanasheria wa label, kuna mwanasheria wa kila msanii. Yes, alafu BASATA. Yeah.
Huyu mwanasheria ambaye anasema ni nyinyi ambaye mnamteua au yeye?
Ni yeye, sio sisi.
Bila mwisho bwana, tunataka kujua lebo inapay kiasi gani kwa msanii, labda nyumba, unapata nyumba, labda usafiri na nini.
Yeah. I think hayo tufuatilie mitandao ya kijamii. Ukishasema mtu yuko kwenye lebo, sasa hapo nitaanza kukuambia mkataba wake unasemaje. Kwamba tumemwambia tutampa nyumba, tutampa no. Kila kitu utakiona, hizo ni content ambazo utaziona mbeleni. Lakini kama msanii wa The African Princess lazima awe kama msanii wa The African Princess. Yeah.
Mimi niulize kidogo.
Well.
Sawa. Nani, hongera sana.
Asante.
Mwanzoni ulisema kwamba watu wengine pengine kwa sababu ni mzazi, basi kupitia spidi yako kwenye TFF.
Mzazi, yeah.
Lakini unasema ndio kwanza unaanza.
Nimeanza.
Nafahamu kumsimamia msanii sio kazi rahisi.
Sio kabisa.
Lazima uweke muda wako kwake ili watu waweze kumjue.
Of course.
Hauogopi pengine inaweza kupunguzia spidi wewe kufika ambapo unategemea kufika, sababu tayari kuna mtu anakuangalia nyuma kusimamia zile kazi zake?
Hapana, kila kitu ni mipango. Kwa mfano kama hapa Nelba, hiyo naweza nikaiongelea. Kuanzia tarehe 19 mimi nitakuwa nimefocus na msanii mpaka mwezi wa 3 tarehe 5. Kuanzia tarehe 10 mwezi wa 3 The African Princess kama The African Princess naingia kazini. So focus yangu yote iko miezi miwili kwa msanii wangu, and that's true. Najua baada ya hapo kila kitu kitakuwa smooth kwake yeye na kwangu mimi. Yeah.
Tumalizie.
Aha.
Nandy, wakati unajitafuta tafuta kwenye muziki, labda kuna record label ambazo ulitamani kusainiwa zikakukataa, ukapata hasira mpaka leo unaamua kuja na African Princess Label?
No, sijawahi kukataliwa na lebo yoyote. Sijawahi kiukweli. Na ni record label moja tu ambayo ilikuwa ini sign, lakini wakati nimerudi nikajikuta niko kwenye record label nyingine ambayo nilienda THT. Mara kwanza ilikuwa ni Wasafi. Lakini nilivyorudi kutoka Techno on the Stage nikawa THT. So after that sijawahi ku approach ile record label, na record label nyingi ziliwahi kuni approach, lakini sikuwa tayari kwa sababu nilikuwa naona kuna mahali nataka nifike na ambapo nimefika sasa hivi. Yeah.
Basi sawa. Asante sana, sisi tukuruhusu upumzike. Moko naye tukusikie kidogo kwa.